Amen.
Amen.
Halo. Jambo la ngapi? La tatu. Tunafunga pale uongozi unapotangaza kufunga na kuomba. Sasa kuna wale wapendwa, wakina Roda hawakosekani. Umesikia bwana mchungaji anasemaje? Bwana mimi niongoza kufunga. Nikuulize, mbona tumeweka viti hapo hujamuuliza Bwana ukae usikae? Halo, naomba mniangalie vizuri, si ndivyo? Jibu umekuja ukasema hicho kiti hapo kwamba Bwana umesema Bwana aniongoza leo nikae kwenye kiti, kaa chini basi tukuone. Lakini sisi umetukuta Bwana alituongoza tuweke viti, ukafanya nini? Unakaa. Sasa Bwana tukisema kufunga, unasema Bwana hajakuongoza. Kuna kuongozwa na Bwana, kuna kuongozwa na matatizo, kuna kuongozwa na viongozi. Kuna watu hata wao ukiongoza hawataki. Hao ndio kasema ni mbuzi. Mbuzi. Usiombe Mungu chunge mbuzi. Na kama unafuga mbuzi mtaani kwako, lazima utagombana na jirani zako wote. Yuko siku moja jirani yangu mmoja, mbuzi wake akaingia ndani kwangu, nikawafungia. Hakuamini kama mchungaji hata akawafungia wale mbuzi. Nikasema mpaka nione huyo mwenyewe. Mpaka mjumbe akaja. Haleluya. Na mimi nikakaza. Mungu atusaidie. Sema tena amina.
Amen.
Mbuzi hawaelewi bwana. Mbuzi. Achana nao kabisa. Mbuzi ndio umewekea majani hapa, yeye anapanda juu. Mbuzi hawa bwana. Kwa hiyo unataka kufunga yeye hataki. Mbuzi unaweza ukapanga sasa hivi tuna maombi ya kufunga, yeye akaenda kushuhudia. Anafanya jambo la kiroho lakini la kimbuzi mbuzi. Mungu atusaidie. Wewe sema mimi sio mbuzi yake. Sio mbuzi. Amen. Haya, kusoma pale Samueli wa kwanza 7:5 mpaka 6 asema wakusanyeni, si ndivyo jamani? Samueli akasema. Nani akasema? Nani akasema? Wewe sema kwa sababu nani akasema? Wakusanyeni Israeli wote Misri, nami nitawaombea ninyi kwa Bwana. Wakakusanyika huko Misri, wakateka maji na kumimina mbele za Bwana, wakafunga siku ile, wakasema huko tumemfanyia Bwana dhambi. Samueli akaamua wana Israeli huko Misri. Kwa aliyokusanya Bwana au yule mbuzi? Mbona hajajibu yule mbuzi? Aliyokusanya ni Bwana au nani? Samueli. Sio yule pale, Samueli akakusanya. Wakafunga. Ndio kama sasa hivi na sisi tumekusanya tukafunga. Haya, twende Yoeli. Soma Yoeli. Yoeli 2:15 mpaka 19. Sitasoma yote. Asapigeni tarumbeta katika Sayuni. Takaseni saumu. Takaseni jamani. Siku moja tulikuwa tunafunga shuleni, chuo, tulikuwa nasoma na wenzangu. Sasa kila Jumatano tulikuwa tunafunga. Usome Mungu umefunga hapo unasoma. Mchezo sio rahisi. Sasa mwenzangu kumbe tu kuna mahali tunaingia tunaweka supu nini. Sasa hiyo siku mimi nilikuwa sijafunga. Mambuzi tunakutana wote huko. Nikamwambia mwenzangu, vipi mbona unakula chapati mbili na mahindi? Na kazi ya saumu. Anakazia jamani. Mimi nakwambia usifanye mchezo wakati wa kufunga hapo ndio kakagua begi, kuna mtu ana mandazi. Kuna mtu ana kasoda kake, anakafungua tu. Anamnyonya kidogo anatulia. Alafu mkija hapo unamwona mmefunga, yeye anarusha miguu na kuja. Ametoa miguu ya kurusha miguu. Mwenzako amekula mandazi huyo. Mungu atusaidie. Ukisoma pia katika Nehemia 9:1